Kuna andiko lolote linasema Paulo si mtume?
Inasema
Atakuwaje mtume? Yesu anasema mtawajua kwa matunda yao.
26 inasema hivi, na kila asikiaye haya maneno
Mimi Yesu ndio
yangu na asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
ndio na mtu Biblia Hakuna mambo ya kutumbukiza watu kwenye moto.
Bwana. Inasema, na nani atakayejitenga na mila ya Ibrahimu
Kama kutahiri, anasema Waislamu wanatahiri sijui nini nini,
akaichukia dini hii ya Kiislamu,
akachukia dini hii ya Kiislamu nani?
isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu?
Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani.
Tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa Straight Path TV Online Dawah, na karibuni sana sana kwa mara nyingine. Mimi ndugu yako Ramadhan na niko hapa Nyeri katika ule msikiti wa Mukurwe-ini, msikiti ambao tulikuwa tunaendelea na ujenzi wake tangu mwezi wa 11, na kwa siku takriban 150 tukawa tumemaliza ule msikiti ambao unauona nyuma yangu. Na baada ya hapo tukaingia kujenga vyoo pale chini ambavyo ni vyoo tumekuwa tukielezea vizuri hatua kwa hatua, na vile vile juu kuna nyumba ya mwalimu ama imamu, makao ya imamu. Alhamdulillah, vyote vimeisha hivi. Nyumba ya imamu imekamilika huko ndani kila kitu, na imamu wetu tayari ameshaingia yeye na familia yake, yuko ndani anaishi pale ndani. Vyoo vinatumika alhamdulillah. Maji tumeshaweka ya kampuni ya Omwasco, maji ile tunasema ya City Council kwa lugha yenye kueleweka haraka. Na sasa hivi kinachoendelea, nimerudi rasmi, nguvu mpya inahitajika sasa. Nasema ni mwanzo mpya, nguvu mpya na kasi ya ajabu. Inshallah hapa kuna parking kwa ajili ya kutengeneza huku nje msikitini, sasa kukae kama watu wanapata nafasi yani ya kuegesha magari yao, na vile vile kama ni watu kupumzika na mambo mengine mnaelewa inshallah. Leo ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2021. Niko hapa na baridi imechacha. Nafikiri hata ukiangalia kule nyuma ya msikiti huwezi kuona vizuri, kuna ukungu mkali, na upande huu pia ukitazama pia utaona hata miti haionekani vizuri, kuna baridi kali, ila tukiingia kazini tunapata joto. Alhamdulillah, hapa kuna mafundi vile vile wanatengeneza hizo ngazi kwa ajili ya kuanza hasa kupaka rangi, na vile vile kuna huyo fundi wa kufanya molding yuko hapo inshallah. Kama nilivyosema ndugu zangu Waislamu, kutokana na maombi na ushauri na saha kutoka kwa Waislamu wenzetu ambao mmekuwa mkitusaidia kufanya ujenzi huu, tulikuwa tumeaga kuondoka maeneo haya kutokana na matatizo mbalimbali ambayo ilikuwa ni fitina tu ya watu wasiopenda maendeleo. Kwa sababu mimi kwa akili zangu sioni kama kuna mtu mwenye akili zake timamu. Msikiti ambao kulikuwa hakuna msikiti, tukajenga msikiti, tukaweka na vyoo, nyumba imamu, imamu akaanza kazi, tukalipa imamu miezi mitatu tumemlipa imamu. Sisi kama wana Straight Path Dawah, afundisha watu wa kusilimu na watoto wetu wa madrasa, tunafuata nyumba kwa nyumba kuwaleta msikitini. Tunaongea na kina mama na kina baba, aleteni watoto madrasa wasome madrasa. Hayo yote mtu anaona hayafai, anaamua kuhujumu. Fitna, maneno ya fitna nini na nini, sitaki niseme yale yaliyopita mbele huko, lakini inshallah tunaamini kazi hii itaisha na ukuta wetu tutaendelea kumalizia inshallah, na vile vile parking tutaitengeneza inshallah, na yale madogo madogo ambayo yamebaki tutaweza kuyakamilisha kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo langu kubwa ni kuwaomba Waislamu popote pale mlipo, wale ambao tumekuwa na nyinyi kwenye safari hii, msichoke, kwa kuwa mmetuomba turudi, nimerudi, na insha Allah tusaidiane ili tuweze kukamilisha kazi hiyo, na Mwenyezi Mungu atakuwa radhi nasi fi dunia wal akhirah, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atulipe janna sisi pamoja na familia zetu. Kwa hivyo nambari zetu ni zile zile Ikiwa ungependa kuwa mmoja katika wenye kujenga au wenye kuchangia kusaidia hii kazi ikamilike inshallah, namba zetu zile zile za M-Pesa ndizo hizo hizo ambazo unaziona hapo kwenye screen yako inshallah. Mzee Yusufu sasa hivi yuko Kangemi kwa ajili ya dawa kule Nairobi. Tumekuwa naye siku mbili, ila kutokana na ushauri ama tulishauriana, tulikaa shura tukasikizana, mimi nije niendelee na kazi, akimaliza tutaungana tena inshallah. Kwa hivyo tuko pamoja Waislamu, tusihofu inshallah. Mwenyezi Mungu atuwezeshe, atufanyie pesi hii kazi. Kazi haikosi mitihani. Adui ya Muislamu ni wale wanaojidai kuwa Waislamu lakini sifa zao sio za Kiislamu. Mnajijua vizuri, na Waislamu tunajua Mwenyezi Mungu ashatuambia katika Qur'ani kuna sifa, kuna watu ni wanafiki. Kwa hivyo tuachane na mambo ya wanafiki inshallah, na Mwenyezi Mungu atatufanyia pesi tuweze kukamilisha hii kazi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini kuna muhadhara unaendelea hapo, fuatilia, tazama kazi ya dawa, na inshallah pale ambapo panahitaji kusukumwa mbele, inshallah Muislamu sukuma mbele. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu ambaye ni mshindi asiyeshindwa, ni muweza asiyewezwa, ni muumbaji asiyeumbwa, ni mfishaji asiyefishwa, yupo, ni mkubwa na haonekani. Tukimtakia rehema na amani mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu kiimani, popote mlipo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ndugu zetu kibinadamu, maana ni ndugu zetu, ni kaka zetu, ni dada zetu, wengine ni mama zetu, kwa sababu tumetokana na Adam na Hawa, ndio nikasema ni ndugu zetu kibinadamu, maana sisi ni wanadamu na kila mmoja ataitwa mwanadamu, lakini Adamu huwezi kumuita mwanadamu, maana mwanadamu ni mtoto wa Adamu. Kwa hiyo amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Naye pia.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba katika muda huu ili tuweze kuingia katika somo, maana tumekaribishwa katika uwanja huu. Tumekuja kuwafikishia watu ambao hawajafikishiwa bado, na wengine wamefikishiwa, lakini kwa ile itikadi zao ngumu ngumu tu wakabaki huko huko gizani, lakini kidogo kidogo huenda ukatia nuru mioyoni mwao, wakaweza wakakujua wewe Mwenyezi Mungu, wakakutumikia. Tunahitaji amani katika uwanja huu na tunahitaji uwepo wa Mwenyezi Mungu mahali hapa ili aweze kutulinda na wale ambao wanaweza wakalete mambo tofauti na vile inaambiwa kwamba hapa tumekuja kwa mkutano wa amani, tumealikwa na ndugu zetu, na ili tuweze kusoma yale ya ndani ya vitabu, na hayo hayo yaliyo ndani ya vitabu, hatutatoka nje ya kitabu uliotuongoza nayo ndio tuwafu.
Mada ni Paulo, shehe wangu.
Ukitaka mke wa pili oeni. Nani aliwaambia mke na mke mmoja kama tochi ya pikipiki?
Haya, tutachukulia hiyo. Naam, Paulo shehe wangu.
Haya,
Naam.
asante sana mwenyekiti. Asante sana mwenyekiti kwa kunikaribisha ili nimzungumzie huyu mjomba Paulo. Kwa wengine ni mtume, lakini sisi ambao ndo waumini wafuasi wa Nabii Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, nani tunaendelea mada. Tumekuwa kwamba mada yenyewe ni ya mjomba Paulo, wengine wanasema ni mtume wao. Sisi tukatai ni mtume wao, lakini tutajua katumwa na nani. Sisi ambao ni wafuasi wa manabii wote, Waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu Paulo sisi si mtume, hata kwa dawa hawezi kuwa mtume, maana sifa ya kuwa mtume hana, ila sifa ya kuwa mkorofi ndiyo anayo, hiyo anayo kabisa. Lakini kwa sababu ni mtume kwa wengine, tutaangalia angalia ilikuwaje akawa mtume. Msomaji
Nipo.
upo mwanangu? Kwanza nimwangalie angalie huyu Paulo. Wakorintho wa kwanza 9:1.
Wakorintho na wa kwanza 9:1
Ndiyo
9:1 inasema Wakorintho wa kwanza.
iseme
Alafu hii sauti iko chini sana.
haya,
Hebu ongezee sauti tafadhali.
Naam, inasema hivi:
ndiyo.
mimi nipo tayari, sauti tu ndio kidogo wananyonga.
Namjua huyo fundi wa mitambo, jana nilikohoa sana,
Haya, 1 2 1 2, haya.
wakasema ni maji.
1 2 1 2.
Wakorintho wa kwanza
Inasema 9:1 Wakorintho wa kwanza, je, mimi si huru?
ndiyo. Aha.
Mimi si mtume?
Kwanza Paulo anahoji, anaowahoji ni wale wafuasi wake anaodai kwamba yeye ni mtume kwao. Anasema, je, mimi siko huru? Je, mimi si mtume? Yaani hata yeye mwenyewe anashaka, ndio maana anahoji ni mtume kweli au hapana. Twende mwanangu.
Mimi sikumwona Yesu Bwana wetu?
Kwanza hilo la kumwona Yesu hajamuona, hawajaonana, wala harufu yake hajaipata. Aha.
Ninyi si kazi yangu katika Bwana?
Hey. Kwa hiyo hawa ndo kazi ya Paulo. Hawa tutajua kazi ya Paulo aliifanya vipi. Hawa ni kazi ya Paulo, ndio maana kahoji. Aha.
Kwa maana ikiwa mimi si mtume kwa wengine, lakini ni mtume kwenu ninyi.
Aha. Hapo ni kweli kabisa. Kumbe hata Paulo anajua yeye si mtume kwa wengine, yaani kwetu sisi Paulo si mtume, hata yeye anajua hivyo. Lakini sasa yeye ni mtume kwa hawa. Sasa tumuulize Yesu.
Tumalize hapo kidogo.
Maliza.
Kwa maana ninyi ndinyi muhuri wa utume wangu katika Bwana.
Aha, kumbe hawa ni muhuri tu ya utume katika Bwana, si kwamba ni mtume kweli, ni stampu. Nagonga ka, lakini unaweza gongewa hata stampu yenyewe ikakupeleka mahali pabaya. Sasa hayo ndo maagizo, anajaribu kujitetea tetea kila sehemu. Hebu tumuulize Yesu, wewe huyu Paulo unamjuaje? 2:10 Ufunuo.
2:10 kitabu cha Ufunuo inasema mwalimu wangu, usiogope mambo yatakayokupata.
Ndiyo. Safi.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Naam. Safi. Aha.
Uwe mwaminifu hata kufa.
Maneno haya ni ya Yesu, anasambia msiwe na hofu waumini, wale wacha Mungu msiwe na wasiwasi. Huyo ibilisi huyo atawatupa baadhi yenu gerezani. Ibilisi si yule mnemjua, mnamjua nyinyi, yule aliyemjaribu Yesu siku 40, sio huyo, yupo mwingine. Sasa kazi hii Yesu anasema, anaweza kuongea uongo? Yesu daima haongei uongo, huyazungumza mambo ambayo yapo, yatakuwa, yatakuja. 26:9 Matendo. Tuanze kazi sasa.
26 mstari wake ni wa 9, kitabu cha Matendo ya Mitume.
Anasemaje Paulo? Anamsapoti Yesu kwa maneno yake ama anafuta? Ehe.
Anasema kweli kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Ndio. Aha. Ndio. Nazareti. Kwanza Yesu anasema huyo ibilisi kazi yake ni kuwatia watu gerezani. Paulo anasema hivi, haki ndani ya nafsi yangu nakubali, ilinibidi mimi Paulo nifanye mambo mengi yanayopingamana na jina lake Yesu Nazareti. Endelea.
Nami nikayafanya hayo Yerusalemu,
Akaanzia Yerusalemu, ngome kuu ya Yesu, akaanzia huko huko.
niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu
Yesu anasema huyo ibilisi atakutieni nyinyi gerezani. Paulo anasema niliwafunga Tena wacha Mungu, yani watakatifu.
Ndani ya magereza.
Ya magereza. Yesu anasema atakutieni magerezani huyo ibilisi. Paulo anasema ni kweli, mimi ndio huyo ibilisi, nitawatia magerezani wote.
Nikisha kupewa amri na wakuu wa makuhani,
Kwanza wakuu wa makuhani wale wameandikwa katika Biblia ni waganga, tena waganga wa kienyeji wale wa kupiga tunguli. Hao ndio walikuwa wanampigia Yesu Paulo, ambia fyeka wote. Paulo anafanyaje za hiyo?
na walipouawa nalitoa idhini yangu.
Yangu. Yaani Paulo, wale watakatifu wanaomcha Mungu, wanamwogopa Mungu, yeye anachukua huko kwa makuhani waganga wenzake.
Inaendelea kusema,
Unanuna, kwani mimi nikubatiza?
na mara nyingi katika masinagogi,
Sasa akaingia misikitini, sasa ameona kuwaua haitoshi, akaanza ukorofi mwingine, ufisadi katika ardhi. Kafanyaje?
na mara nyingi katika masinagogi
Na mara nyingi katika misikiti
yote
yote.
naliwaadhibu,
Kwanza anakuta watu wanamwabudu Mungu, anawatia bakora humo ndani, anawaadhibu.
nikawashurutisha kukufuru, nikaonea hasira kama mwenye wazimu,
Safi. Haya.
nikaonea hasira kama mwenye wazimu, nikawaudhi hata katika miji ya ugenini.
Ndio. Yaani akawaudhi, akaja mpaka sasa Antiokia. Unasikia eh? Alikuja msikitini, akaendelea, akawaamurisha. Kuna mahali amesema nikawaamurisha kukufuru, nikawasurutisha kukufuru.
Nikawashurutisha kukufuru.
Unajua aliwasurutisha kuambia nini? 9:20 Matendo.
9:20 kitabu cha Matendo,
Ukorofi wa kwanza huo.
makufuru ya kwanza.
Makufuru ya kwanza.
Inasema 9:20. Kitabu ni cha Matendo. Mara akamhubiri, yani Paulo, mara akamhubiri Yesu katika masinagogi
Yaani anaenda msikitini, kokoro kokoro, peperu peperu, puka puka, akahubiri nini?
kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Yaani amechoka kuwahubiria Wakristo, sasa anawaletea Waislamu, awaambie Yesu ni mwana wa Mungu, wakubali Waislamu mwana wa Mungu. Ndio kufuru ya kwanza hiyo. Ya pili ni hii 12:16. Hiyo ndio kufuru nyingine, Wakorintho wa kwanza, wa pili.
Wakorintho wa pili 12:16. Maandiko ya Paulo 12:16 yanasema hivi: lakini na iwe hivyo, mimi sikuwalemea, bali kwa kuwa mwerevu,
Ndio. Safi. Nipe mwanangu. Yaani hao Wakristo, Paulo hakuwa na kazi kubwa, kwa sababu hata wenyewe wana roho nyepesi, akitishwa hivi anageuka. Akiambiwa Yesu ni mkate, ndio. Yesu ni mbuzi, ndio. Yesu ni meza, ndio. Yaani kwa Paulo ilikuwa rahisi. Hakuwaelemea kwa sababu alikuwa mwerevu. Akafanya nini?
naliwapata kwa hila.
Yaani ujanja. Aliwazidi akili hawa watu, akawapata kwa ujanja ujanja tu, yaani ujanja. Nabii wa Mungu anatumia ujanja. Ujanja gani? 12:7. Hapo hapo.
Hapo hapo 12:7 inasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi.
Ndio. Safi. Ndio. Kumbe hata kiburi alikuwa nayo. Nabii wa Mungu yupi alikuwa na kiburi? Yaani alikuwa na kiburi, alafu anawekwa speed governor na shetani. Alafu anatuambia sisi tukubali ile mtume. Wanafunzi wake wa Kristo wengine ambao wenye vichwa ngumu, maana wengine wana vichwa ngumu kweli kweli, aliwapeleka wapi? Timotheo wa kwanza 1:18-20.
Timotheo wa kwanza
18-20.
Kuanzia 18 hadi 20 nasema hivi: mwanangu Timotheo, nakukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri, uwe mwenye imani na dhamiri njema ambayo wengine wameisukumilia mbali, wakaangamia kwa habari ya imani.
Safi. Ndio. Aha. Ndio. Sana. Aha.
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa shetani watu hao,
Hao. Ndio. Watu hao
ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
wasimtukane Mungu. Shetani anaweza kukuzuia usimtukane Mungu. Huo ni uongo. Huo hawezi kuwa mtume. 5:20 Mathayo.
5:20 kitabu ni cha Mathayo.
Nipe habari.
Maandiko yanasema 5:20, kitabu alichoandika Bwana Mathayo: maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Nini? Kwa nini? Sasa Yesu anatupa maagizo. Tukiivunja Taurati ndani ya ufalme wa Mungu hatutaingia tusipowashinda watu wawili. Kwanza waandishi, pili Mafarisayo. Sasa mimi nauliza, we Paulo, we ni Farisayo au ni mwandishi? Kwa mwandishi amepita, maana ameandika vitabu, barua 21. Hawa waheshimiwa wakaziita ni vitabu. Barua moja moja 21 ndani ya Biblia kaandika. Vitabu ni 45 na barua ni 21 zikawa 66. Kwa hiyo mwandishi kwanza ni Paulo, pili ni Farisayo. 22:6 Matendo.
Matendo 22:6
Barua, vitabu vimeandikwa na manabii wengine, barua ndio 21. Kitabu gani kaandika?
inasema hivi 6: ikawa nilipokuwa nikisafiri nikikaribia Dameski.
Ndio. 23:6
23:6 Ni Matendo ya Mitume inasema Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo
Matendo. Ngoja ni wagawe hawa. Yaani upande huu ni Masadukayo,
na sehemu ya pili ni Mafarisayo,
upande wa pili huko ni Mafarisayo.
akapaza sauti yake katika lile baraza,
Akasimama katikati ya jukwaa akasemaje?
ndugu zangu, mimi Paulo ni Farisayo.
Ndugu zangu. Na Yesu anasema tusipowashinda waandishi na Mafarisayo peponi hamuendi kabisa. Zaidi ya hayo, alifanya kazi gani kubwa ambayo yani mpaka leo Wakristo leo wanaishangilia kazi hiyo. Nipe Wakorintho wa kwanza 9:15.
9:15 nasema, lakini mimi sikutumia mambo hayo.
Sio 14 20 15.
15.
Huyu anasema 14 hadi 9. Hamna 9.
Wakorintho wa kwanza
9:15 inasemaje?
9:15 inasema, lakini mimi sikutumia mambo hayo hata moja, wala siandiki hayo ili iwe hivyo kwangu mimi, maana ni heri nife kuliko mtu awaye yote abatilishe huku kujisifu kwangu.
Ndio. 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 Kumbe yeye anatafuta ni sifa na kujifanya yeye ni mtume na ni sifa anatafuta kwa wingi. Mwisho kabisa huyo Paulo akaharibu, maana ana injili yake. Hebu nipe kwanza 5:15-9 Mathayo.
Mathayo
Mathayo wewe. 15:9. Utaandika sana leo.
15:9.
Utaandika leo.
15:9 kitabu cha Mathayo. Maandiko yanasema hivi kama yalivyoandikwa.
Nipe habari.
Tuanze
Anza 7.
7. Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Ndio. Nini? Watu hawa.
Huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ndiyo. Kwa nini? Aha. Ya wanadamu. Tunamuuliza Yesu, hivi hii injili ya kibinadamu inakubalika? Yesu anasema mafundisho hayo ni ya kibinadamu. Je, Paulo wewe una injili ya kibinadamu? 3:15 Wagalati.
Wagalatia 3:15
Utakunja uso sana safari hii.
inasema, ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu,
Twende mwanangu. Na ni mwanadamu kweli.
lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likiisha kuthibitika, hakuna mtu
Ndio. Aha.
alibatilishaye wala kuliongeza neno.
Safi. Ndio.
Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu.
Kumbe injili yenyewe ni ya kibinadamu, na Yesu anasema mambo ya kibinadamu X. 7:14 Warumi. Naona mwenyekiti
7:14 kitabu cha Warumi inasema
haya anasema ati inalialia. Wacha tuachie hapo, tukirudi kipande cha pili ndo tunakuja kufukia. Kwa hiyo nashukuru sana kwa muda huu, na kama nimekwaruza mtu kwa imani yake mnisamehe. Ndo maandiko hayo, mimi sijatumia lolote ila tu maandiko. Kwa hayo machache yatosha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, asante, asante sana Sheikh Yusufu kwa ajili ya kuweza kufundisha kwa mujibu wa imani yake. Kumbuka kwa imani yake jinsi ambavyo amefundisha kwao Waislamu, Paulo si mtume. Je, yale ambayo amesema ni ya kweli? Sisi kama Wakristo kulingana na Biblia na imani yetu, je, Paulo ni nani? Kwa hivyo ningependa kuweza kupaza ama kupasha sauti hii. Naona walimu wangu wako tayari, naona mtumishi wa Mungu Stadi Neno amejaa neno, hata ukimwona mwenyewe ni neno. Akuja tueleze ya kwamba je, hayo ambayo amesema ni ya kweli ama si kweli. Za kwako dakika 15, Mwalimu Anthony.
Haya, sawa, nashukuru sana Bwana Chairman.
Asante.
Na ni muhimidi Mwenyezi Mungu zaidi ambaye ametujalia kibali na neema ya kuweza kupata wakati kama huu na wasaa ili tuweze kubainisha mbivu na mbichi. Waja wa Mwenyezi Mungu waachane na mbichi waweze kufuata mbivu ili tuweze kufikia pepo yake. Mwalimu wa Kiislamu aliyetangulia katika uheredi wake imejaribu tu kupambanya pambanya, yaani kama kuzuia jua kwa blanketi lisiangaze duniani, kwa kuonyesha ati Paulo si nani, si mtume.
Ati mtume.
Na nafikiri mwalimu, siku ya jana tulipokuwa tukiangalia uungu wa Yesu, ulisikia kitabu kikisomwa Timotheo wa kwanza 2:5, na Paulo anasema Yesu ni nani?
Ndio. Naam. Naam. Sana. 2:5. Ndio. Ni mwanadamu. Ndio.
Mwanadamu kati ya Mungu na nani?
Na wanadamu.
Ila andiko likakubalika na wao Yesu ni nani?
Ni mwanadamu.
Na ni nani ameandika?
Paulo.
Leo hii Paulo si nani?
Yaani baniani mbaya, kiatu chake dawa.
Tuwaelewa aje hao? Unajua mbio za sakafuni ukingoni mwisho wake.
Ndio. Ndio manake.
Jana akatumika, leo mbaya. Vipi tuwaeleweje? Kisha nikamsikia akasoma nafikiri Warumi 9:1, Paulo anasema yeye ni nani?
Ndio.
Ni mtume.
Ndio.
Kwa hivyo akasema ni Paulo anajitangaza yeye ni mtume, wala Mungu hajasema. Mfano itakuwaje mwalimu Qur'ani 758? Huyu atakuwaje? Yeye atakuwa mtume? Maana kama Paulo kujisema yeye ni mtume, basi hawezi kuwa mtume. Na huyu 58 kama chakosia inasemaje?
758. Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naam. Muhammad anasemaje? Muhammad anasema nini mwalimu?
Yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hivyo yeye ni mtume sasa? Maana yeye amejisema. Unajua namsubiri kusema ati ni Mungu akasema, nimuonyesha Paulo akiamrishwa na Mungu aseme.
Ndio.
Namsubiri hapo, wacha niweke magugu akaingie mwenyewe. Kwa hivyo hiyo sio hoja ya kuonyesha Paulo mwalimu si nani, si mtume.
Si mtume.
Mimi nilikuwa nasubiri hivi, mfano wa Galatia 1:1 mwalimu.
Ndio. Wagala.
1:1.
Kitabu ni cha Wagalatia.
Twende mwanangu.
Wagalatia inasema hivi.
Naam.
Aya inasema Paulo mtume.
Naam.
Paulo mtume si mtume wa wanadamu wala kutumwa na mwanadamu.
Naam. Ah. Yaani hivi Paulo hakutumwa na nani?
Na mwanadamu, bali Yesu Kristo na Mungu Baba.
Katumwa na nani mwanangu? Na nani? Mimi ningetarajia pengine leo andiko limepatikana Paulo si nani?
Si mtume.
Si mtume. Warumi 1:1.
Kitabu ni cha Warumi.
Unaona anaangalia Biblia kama ni mpya leo. Twende mwanangu. Warumi 1:1.
Suratu, waisikize vizuri, inaitwa Suratu Rum.
Naam. Safi.
Paulo mtume wa Kristo aliyeitwa kwa mtume ni mtume,
Naam. Bado inaonyesha Paulo ni nani? Yaani naomba katika Biblia nzima vitabu 66, 1183 sura zake, 31,179 aya zake.
ndio
Aya moja nasema Paulo si nani?
si mtume.
Si mtume. Basi tunafunga mkutano tunaondoka. Lakini kusema hiyo tutakuja kuangalia awamu ya pili yala aliyotiatia magugu ati kuonyesha Paulo si mtume. Mfano akasema kwa sababu Paulo anasema hao watu Himenayo na Iskanda nimewapea shetani awafundishe ili wasimfanye nini? Wasimtukane Mungu. Ni kweli, maana Himenayo na Iskanda alikuwa nani mwalimu? Timotheo wa pili 2:17 walikuwa ni akina nani?
Makafiri. Inasema Timotheo ya pili 2:17,
Maana asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Twende.
na neno lao litaenea kama donda ndugu miongoni mwa hao wa Himenayo na Fileto waliokosa ile kweli, wakisema ya kwamba kiama imekwisha kuwapo.
Naam. Twende mwanangu. Nani? Na nani? Hey. Naam. Yaani hao Himenayo na Iskanda walikosa nini?
Ile kweli
Na wakasema kiama kisha kuishafanyaje?
ikisha kuwepo
Kwa sababu Paulo akasema hao watu nimewapea nani?
Shetani.
Kama nani anapeanaga watu kwa shetani mwalimu?
Allah
1983 Qur'ani kama sijakosea. 1983 kama sijakosea.
1983 Qur'ani inasema hivi: Je, huoni ya kwamba tumewatuma mashetani juu ya makafiri?
Inasemaje? Naam. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu wa Waislamu ndani ya Qur'ani anasemaje?
Je, hauoni ya kwamba tumewatuma mashetani juu ya makafiri?
Naam. Kwa nani? Kama nani? Kama Himenayo na Iskanda, makafiri wanaodanganya watu kiama kimefanyaje?
Ndio kimefika
Watu wa aina hiyo wanapewa nani?
shetani
Vile Allah anapeana watu kwa nani?
kwa shetani.
Kwani hukuona hii?
Hii ameisoma leo, unaona vile
Ana vile ananiangalia kama amelamba dimu na bado. Safi. Mimi sikumfanya awe Muislamu. Tuinjike fundisho mwanangu. Je, Paulo mtume au vipi? Maana ndio mada inayosimama mezani. Kitabu ni cha nani? Yohana wa kwanza 4:1.
Kitabu cha waraka wa Yohana
Twende haraka, inasemaje? Naam, wa kwanza 4:1.
inasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho,
Twende mwalimu. Yaani Biblia inatuambia tusiamini kila si roho. Yaani anamaanisha mtume, nabii wanaokuja hata wawori, tusimwamini haraka haraka, bali tufanyaje?
ndio, bali tuzijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Naam. Asante. Kwa hivyo Biblia inatupa ruhusa ya kumpima mtu katika neno la Mungu ili tumkubali kama ni nabii wa kweli au sio. Ndio sasa tunaangalia hivi, Paulo, je, ni mtume wa Mungu au la?
Ndio
Amosi 3:7
hakika Bwana Mungu hatatenda jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake,
inasemaje? Naam. Nini? Kwa hivyo manabii wako na nini?
siri ya Mungu.
Wako na siri ya nani? Tumuulize Paulo anayo siri ya maana. Wakorintho wa kwanza 15:51. Paulo anayo hana? Wakorintho wa kwanza 15:51. Maana Biblia imetuambia tumpime mtu, na imesema kigezo cha kwanza ni kwamba manabii, mitume lazima wawe na siri ya Mungu. Maana ukipata mtume, maana nafikiri siku moja tutamwangazia mwalimu ambaye anasema hana siri, huyo chomoka kwake, tuko na mashaka naye. Soma.
Angalieni, nawaambia ninyi siri,
Naam. Paulo anasema, anatuambia nini?
siri, hatutalala sisi sote.
Kwa hivyo Paulo ako na nini?
Hakuna siri
Yaani zimejaa kibao. Wakati ndio sina. Maana ukiangalia Wakolosai 2:1-2, pada anayo siri.
Ili wafarijiwe mioyo yao Wakiunganishwa katika upendo, wakapata utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo.
Mwalimu, umepata somo? Naam. Ndiyo. Naam. Nani? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe siri ya Mungu ni nani?
Amina. Ni Kristo
Na Biblia ilisema anaye na siri ya Mungu yeye ni nani?
ndiyo mtume
Ni mtume. Hata Qur'ani inakubali mwalimu.
sana,
72:26 27.
yaani sura ya majini.
Maana majini huongea ndani ya Qur'ani. Wewe unajua 22 72 enda 26 27.
Yeye ndiye mjuzi wa siri,
Yaani akimaanisha mtu Mwenyezi Mungu.
wala amdhihirishi yeyote siri yake,
Mwenyezi Mungu hawezi dhihirishia mtu yeyote siri yake. Ni kweli. Isipokuwa, naam.
isipokuwa
Isipokuwa ni nani?
mtume wake na siri.
Na Paulo ako na nini? Qur'ani inasema mitume ndio ako na nini?
Siri.
Kuja upinge hii. Nashangaza mpaka amekiriki mdomo.
Nafikia wewe ndio ulipeleka msikitini.
Nafikiri hawa watu wanahitaji maji ya ubatizo. Nilisema jana wakiogopa baridi tunachemsha. Hata tunaweza ongezea chumvi ndani yake mwalimu. Kisha
Yusufu anahitaji pilipili.
ndio maana yake 12:6 kitabu ni cha Hesabu.
Hesabu.
Inasemaje?
Kitabu na cha Hesabu Inasema hivi.
12 yake ya 6. Naam.
Kitabu ni cha Hesabu.
Twende mwanangu.
Ikiwa nabii.
Naam.
Acha nipate maana Biblia mtihani. Inasema hivi.
Inasemaje?
Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu.
Naam.
Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Safi. Naam. Atajifunua katika maono na nini?
Na ndoto.
Kama kuna nani?
Kuna nabii kati yenu.
Tunauliza Paulo, yeye amewahi kuwa na maono ama ndoto? Maana ni Mwenyezi Mungu anadhihirisha kwamba kukiwa na nabii ama mtume anajidhihirisha kwake kwa njia mbili, kwa njia ya maono na kwa njia ya ndoto.
Ndio
Mwalimu upo?
sana.
16:9 Matendo ya Mtume
16:9 Matendo ya Mitume, Biblia inasema namna hii: Paulo akatokewa na maono usiku.
inasemaje? Naam. Akatokewa na nini? Na hesabu ilisema mtume wa Mungu, Mungu anawazungumzia kwa njia gani?
Maono. Maono.
Mimi nashangaa mbona Waislamu wanakataa. Lakini mimi mwalimu nafikiri naelewa kwa nini wanakataa.
Ndio.
Si kupenda kwao.
Ndio.
Kwa sababu gani? Petro wa pili 3:15 16.
Hii kazi.
Biblia inasemaje?
Petro wa pili
Na 3:15 16 kama chakosea ama 16. Naam.
inasema hivi, kitabu ni cha Petro wa pili 3:15.
Naam.
Hatari sana. Inasema hivi 3:15
Petro wa pili 3 kuanzia 15. Naam.
inasema hivi: nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo.
Safi. Ndiyo. Alifanya nini?
Hatari sana.
Twende mwanangu, kila mtu ako na kazi yake. Twende.
Alivyoandikia kwa hekima aliyopewa.
Naam.
Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia
Maana mwalimu wa Kiislamu alisema Paulo aliandika nyaraka 21, lakini sijaiona akiandika 21. Kwa hivyo Paulo aliandika katika nyaraka zake nini?
akitoa humo habari ya mambo hayo.
Naam. Ndiyo.
Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjivu wao wenyewe.
Naam. Safi. Naam. Kwa hivyo Paulo, kama huna elimu mwalimu, kama hauko imara, huwezi muelewa nani?
Ndio Paulo
Ni watu gani ambao pengine watashindwa kumwelewa Paulo kwa kukosa elimu na kwa kukosa imara? 5:82 Qur'ani. Kwanza tuangalie Wakristo wanayo elimu ama hawana? 5:82. Twende haraka.
Inasema kitabu ni cha Qur'ani 5:82.
Naam. Safi.
Baada ya audhu billahi minashaitani rajim.
Twende mwanangu.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu.
Ndiyo. Tulia kidogo mwalimu. Akasema hivi, hata Yesu anamkataa nani?
Ndio ati Paulo
Maana wao wanamkubali nani? Yesu.
yeye na Myahudi,
Na Yesu kabila yake gani? Na hapo wanasema maadui ya Waislamu ni nani?
Wayahudi hapo sasa ni wao
Nani wanafiki kwa Yesu? Ni sisi ama ni wao? Sijui kama wananielewa. Hivi Mayahudi ni maadui wa nani?
wa Waislamu
Na Yesu ni nani?
ni Myahudi.
Kisa anasema si maana alisoma Mathayo 7:15 ati sisi tunamwabudu Yesu bure, tunamheshimu kwa mdomo bure. Na wao ndio wanasema wanamkubali Yesu na ili hali kabila lake wanalikataa. Tutawaelewa vipi? Soma mwalimu.
Inaendelea kusema, na utawaona walio karibu na kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Naam. Ni nani? Naam. Maanake
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavioni.
kwamba Wakristo ni nani?
Wanavioni.
1785. Na Waislamu je? Kwa hivyo Qur'ani imetutambua sisi ni wasomi, na Biblia ilisema kama we si msomi huwezi muelewa nani?
Paulo.
Paulo. Kwa nini Waislamu hawamuelewi? Wao ni wanavyoni, wanayo elimu ama hawana? 1785.
Na wanakuuliza habari ya roho.
Muhammad anaambiwa, sema Muhammad,
Sema roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamkupewa katika elimu ujuzi ila kidogo kabisa, kidogo, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho.
safi, ndiyo. Hey. Hey. Nini? Kumbe Waislamu wako na elimu kiasi gani? Watamwelewa nini isiyo? Sasa wamwelewe Paulo vipi? Elimu nayo ni kidogo taabani, roho nayo hawana taarifa wala muhtasari.
Saa ngapi?
Hivi wewe unaona utamwelewa Paulo?
Saa ngapi?
Inashangaza. Mwalimu wangu, niseme jambo moja.
Ndio
Paulo ako na maisha mara mbili.
sana.
Kuna maisha kabla amjue nani? Yesu, na kuna maisha baada ya kumjua nani?
Yesu.
Yesu. Sasa shida Waislamu walionayo, wanachangaza maisha yao ya Paulo mara mbili kuwa kitu moja. Mfano, mwalimu alisoma 26:9 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume.
Kisha akasema Paulo anapingana na Yesu, oh anaudhi wa Kristo, oh nani, soma tuone. Yaani hivi Paulo apingana na Yesu nikae kanisani? Nafikiri nitashindwa kununua kanzu hapa Isili mahali inakaa. Twende mwanangu.
Na akipinga Wakristo kuna shida gani?
Twende. Twende mwalimu.
26:9. Kweli kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi
Na mwalimu. Ati mimi mwenyewe naliona.
ndio
Hiyo ni saa hii ama ni wakati uliopita?
wakati uliopita.
Sasa unakumbuka Qur'ani ilisema elimu. Sasa wao wanachanganya uliopita na uliopo. Wao unaona utapata jumla ya mambo yote.
Wapi?
Maana Paulo anakubali kabla mjue Yesu aliwaudhi nani? Wa Kristo. Aliwapinga, ni kweli. Lakini baada ya kumjua Yesu, kwani alifanya hivyo?
Hapana.
Alete hii ashuhudie. Hamna. Nashukuru sana mwalimu.
Ndio
Kisha Qur'ani napomalizia 40:78. Qur'ani.
40:78 kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje? Maana kama sekunde sitakubali. 40:78.
Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako,
Naam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema
wengine katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao,
wengine katika hao waliotuma na Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad alisimuliwa majina yao
na wengine hatukusimuliwa.
na wengine hana majina.
Na haikuwa kwa mitume yote kuleta na
Tulia mwalimu. Hivi kama hawakupewa majina yote, walijuaje Paulo si mtume?
ndio hapo ndio tunashinda.
Wanaambiwa mitume walituma wengi, maana kwa imani yao mitume waliotuma duniani ni takribani 124,000.
Ndio
Lakini wanaojulikana kwa majina ndani ya Qur'ani ni wangapi mwalimu?
25
25. Majina mengine hawana. Walitoa orodha wapo wakajua ya Paulo haipo. Ndio sababu Qur'ani inawaonya 150, 151 hapo hapo.
100.
Ina 150, 151.
Haya.
Imeisha. Nashukuru sana.
Hapo hapo. Hapa ni kuelimishana. Ni kuelimishana kwa njia ya utaratibu, na ndio sababu unapoangalia mzee wangu pale, mzee Yusufu, na macho ine yake ameteremsha chini kidogo kutazama kwamba hii kitu mnaelewa ama mnakuja kushuhudia tu. Wanafundisha upande wote wa Waislamu, wa Kristo, kisha baadaye wewe fuatilia tu, kisha baadaye ukiwa na swali utapewa nafasi ya kuweza kuuliza, na swali lenyewe litakuwa ndani ya mada. Napomkaribisha mwalimu wa upande wa Kiislamu, ningependa pia kuwakumbusheni, napoangalia kwenye meza yangu nyuma ya huyu mwalimu hapa kuna meza nzuri ina mafundisho mazuri. Ukiona hawa walimu wa Kikristo wakiwa wanatoa mafungu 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 kwa kichwa hivi, kwamba wao walipitia haya mafundisho, tulipitia, na ndio sababu tuko hapa siku ya leo. Kwa hivyo usiogope, unaweza songea kwenye hiyo meza. Lesoni hizo ziko katika lesoni ya kwanza hadi 26 kama sijakosea, utafanya ama utaelezewa zaidi. Na yenyewe yameandikwa namna gani? Ugunduzi ama discovery. Kwa hivyo utakuja hapo, mwalimu wangu pia itakubidi uweze kutembea kidogo uongee na wao ili waweze kuelewa. Na inapewa free. By the way, hii ni shule ambayo ni bure, tunapeana free, usijali.
Ukiwa nyumbani kwako utajifanyia. So mwalimu, hiyo na nafasi yako utawapitia pale wazungumzie. Kwa hivyo tumesikia pande zote mbili wamefundisha. Wa upande wa Uislamu kama umewasikiza vizuri, wanapinga Paulo si mtume. Wakristo tumeona wakisema Paulo, kulingana na Biblia, Paulo ni mtume. Kwa hivyo tunakuja katika awamu nyingine tena, dakika zingine 10 upande wa Kiislamu. Tusikie mwalimu wa Kiislamu, je, ameridhika ya kwamba Paulo ni mtume ama bado anakataa Paulo si mtume? Ikiwa tafadhali umesahau barakoa yako na kukumbusha, askari wanapita pita hapo wakibeba watu, please weka hii, haitakuwa ni vizuri. Umekuja kwenye muhadhara tunakuona kama unabebwa hapo mbio mbio. Na mimi shehe wangu za kwako 10.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kumbe mwenyekiti amevaa barakoa asishikwe na polisi.
Sio kuzuia ugonjwa.
Ndio maana yake. Wewe nimeshuhudia wale ambao wamezikwa na hiki kitu.
Haya, lakini ukikamatwa na polisi, Biblia inasema upatane naye mapema njiani, mpige kitu kidogo kabla hujapelekwa kwa kadhi.
Haya.
Kadhi akikushika anakutia gerezani. Mwalimu aliyetoka hapa alikuwa anatuuliza swali. Wakati amemaliza ameuliza swali kwa Waislamu. Hivyo Waislamu, mbona hamwamini? Tushafundisha maneno mengi, mbona hamjaamini bado kwamba Paulo ni mtume? Sisi bado hatuamini kwa sababu kuna maneno nilikuwa na kunukuu ulipokuwa unazungumza. Kwanza akasema, akakashifu. Jana tulitoa maandiko ya Paulo katika Timotheo wa kwanza 2:5 ambalo lilisema Mwenyezi Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya wanadamu ni mmoja ambaye ni mwanadamu Kristo Yesu. Sasa leo tena anasema huyu mwanadamu alimtuma Paulo, mwanadamu mwenzake.
Huko si ndo kuishiwa.
Lakini kuishiwa bana, hiyo inaitwa kufilisika, kufilisika kwa hoja. Sasa hata Ibilisi mwenyewe anajua kwamba Mungu ni mmoja na sisi hatumkubali na hatumfuati Ibilisi.
Hata akisema ni moja.
Hebu nipe Yakobo 19.
Yakobo 2:19 nasema, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema.
Yaani wewe naamini kwamba Mungu ni mmoja, unatenda vyema.
Mashetani nao
Sasa mashetani nao
waamini na kutetemeka.
sasa, wacha wewe hata utetemeki, hata uvibrate. Mashetani wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, wana vibrate kwa uoga.
Kwa uoga.
Huyu mwenyewe amekauka, ananikodolea macho
Lakini paradise hawaendi.
wapi ng'o. Sasa mwalimu wangu, huyu bwana lazima tujihadhari naye, kwa sababu Yesu mwenyewe ametutahadharisha.
Naam. Ndio.
Hebu nipe kwanza kitabu cha Mathayo 7:15.
7:15 nzuri. Hiyo nzuri. Inasema ndio nishafika 17:5.
Nini? Andikeni, andikeni kabisa.
7:15 inasema hivi.
Ndiyo.
Hiyo walikuwa hawana, tunawakopesha.
Naam.
Inasema jihadharini na manabii wa uongo.
Yesu mwenyewe anasema jihadharini na manabii wa uongo.
Wa uongo.
Ndiyo.
Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
Kumbe hao ni watu ambao huwajia nyinyi wamevaa mavazi ya kondoo,
walakini ndani
walakini kwa ndani
kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
ni mbwa mwitu.
Wakali.
Tena kumbe ni mbwa mwitu. Sasa
Wacha nimalize.
baba, twende Warumi 11:1 tutafute hawa mbwa wakali.
11:1 Warumi. Tutarudi huko huko.
Tutarudi
Tutarudi kumalizia maana ni tamu. Warumi ngapi?
11:1.
Nishafika.
Ndiyo baba.
11:1 nasema, basi nauliza, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake?
Basi nini? Ni Paulo anauliza, je, Mungu alisukumia mbali watu wake?
Hasha. Kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli mmoja
Yaani Paulo anasema kwa kuwa nami ni Mwisraeli mmoja.
wa uzao wa Ibrahimu.
Endelea. Tena anajitafutia uzao kwa Ibrahimu.
Yaani wanatisha.
Ndio, endelea.
Mtu wa kabila la Benjamini.
Ni mtu wa kabila la nani?
Benjamini.
Nani?
Benjamin.
Twende Mwanzo 49.
49 Mwanzo. Anatafuta. Paulo anatisha.
49 ngapi?
27.
Ndio nishafika.
Maana kule tumeambiwa na Yesu tujihadhari na nani?
Na mbwa kali.
Haya, tuangalie sasa.
49.
Na Paulo amesema yeye ni Benyamini.
Mwanzo 49 ngapi?
27.
Nishafika.
Soma.
Inasema Benjamini ni mbwa mwitu.
Nini? Ambaye tumeambiwa ni nani? Ni nani?
Mbwa mwitu ni mbwa, yeye ni wa kabila ya Benjamini.
Na Paulo ni nani?
Kwa hiyo hata yeye ni mbwa mwitu, hatari.
Benyamini ni nini?
Ni mbwa mwitu.
Maliza andiko.
Nimalize ikisema hivi, mwenye kurarua rarua asubuhi atakula mawindo na jioni atagawanya mateka.
Ndio. Na jioni anagawanya mateka. Ndio maana alikuwa mwizi. Alikuwa anawaibia tena, anafungua makanisa alafu anawaibia Wakristo.
Alafu anawapora. Yaani Paulo anatisha.
Baba akasema eti Paulo ni siri, sijui anajua siri ya Mungu.
Naam mwanangu.
Hebu nisomee Kumbukumbu 29:29.
Yaani alikuja kubambania. Unajua hapo amejitayarisha, nilimuona akiandika andika pale.
Naona amekuja na glasi za kunywa sanitizer.
29:29 inasema. Inasema sio damu.
Hapana. Siku hizi inaitwa sanitizer.
Inasema hivi 29:29, kitabu ni cha Kumbukumbu la Taurati.
Ndio. Ndio.
Inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu,
Iseme. Mambo ya siri sio ya Paulo. Ndio.
lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele
Mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele.
milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii.
Ndio.
Yale yaliyofungwa hatuna haki nayo.
Yale tuliyofunuliwa, Yesu ni mwanadamu, Yesu ni mtu, na Mungu anasema mimi si mtu niseme uongo, wala si mwanadamu nijute. Sasa baba, twende kwenye Yeremia 14:14.
Akasema maono.
Anasema ati Paulo alikuwa anaona maono.
Wapi?
Wacha tusikilize maandiko anasema.
14:14 Yeremia inasema hii, unajua hana mpya.
Ndio.
Ndipo Bwana akaniambia, hao
Hao mnawaita manabii nyinyi sikilizeni.
manabii akiwemo Paulo wanatabiri uongo, uongo kwa jina langu mimi.
Ndio. Wanatabiri nini? Endelea. Endelea.
Mimi sikuwatuma
Kumbe Mwenyezi Mungu anasema mimi sikuwatuma,
wala sikuwaamuru wala sikusema nao.
mimi sikuamuru, wala mimi Bwana Mungu sikusema nao.
Wanawapeni unabii wa maono,
Wanapeni unabii wa nini?
wa maono,
Na wakasema Paulo alikuwa na nini?
maono.
Na huyu Mungu hakufanyaje?
Hakupa maono. Kwa nini nimalizie?
Maliza andiko.
Wanawapeni maono ya uongo na uaguzi, watatabiri uongo.
Ndio.
Na hiyo hakuwa nayo.
Ati Paulo ni nani?
Kwanza maono ya uongo.
Hebu nipe Rumi 3:9.
3:9 Warumi.
Tuhakikishe maneno hayo kwamba Paulo alikuwa anatabiri uongo.
Yani Paulo naye bwana.
Wewe, yaani kumtetea Paulo ni kama kubeba gunia la misumari umenyoa kipara cha wembe.
3:9. Na umenyoa upara. Tena gunia yenyewe kilo 200. 3:9 nasema nini basi?
Ndio.
Tu bora kuliko wengine?
3:9.
3:9 Warumi.
3:7, anza 3:7.
Anaanza 7.
Ndio.
Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa
Lakini ndio kwa sababu ya nini?
sababu ya uongo wangu mimi.
Paulo. Kumbe Paulo alikuwa nani?
Maana ni mwongo.
Huyu kumtetea na kazi. Paulo kumtetea ni kazi. Paulo anadai kwamba amekutana na Yesu jangwani. Na Yesu mwenyewe anatuambia nini katika kitabu cha Mathayo 24?
24.
Anza kwanza 24, 24 kwanza hapo tu.
Naanzia hapo hapo.
Hapo hapo.
Eti yani Paulo. Kama angekuweko ningemnunulia pipi. Kwa uongo tu. 24 inasema. Inasema hivi, kwa maana watatokea makristo wa uongo, au sijui wa ukweli.
Watatokea. Ndio.
Watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Ndio. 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 Paulo anawapotezeni, endelea.
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Yesu alishakwisha kutuonya mbele.
Basi wakiwaambia yuko jangwani,
Basi hawa wakija kuambieni nimemwona Yesu jangwani, nimekutana na Yesu jangwani, endelea.
msitoke, msitoke, yumo nyumbani.
Hey, the glory is here.
Hawa
Yesu yuko hapa ndani.
msisadiki.
Msiwaamini.
Yaani hapa tuamini hata tone.
Ndio maana sisi hatuamini Paulo kama ni mtume. Maana Yesu alipokuwa amefanya kazi yake alisema nimeikamilisha kazi iliyonituma kufanya. Tena akasema ameripoti kwa Mwenyezi Mungu na akaondoka akanyanyuliwa.
Kabisa.
Sasa Paulo aje baadaye tena kwa yani
Anaripoti kwa bochi.
hawa wanatetea Paulo badala watetee Yesu. Sasa hebu nisomee Wakorinto wa pili 18 18 11:8
Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili 11 17 8.
8 11 11:8, Wakorinto wa pili.
Inasema hivi Wakorinto wa pili nimefika.
Ndio.
11 mstari wake ni wa 8.
Naam.
Inasema hivi
Inasemaje?
ngoja kidogo. 8 inasema naliwanyang'anya,
Paulo anasema naliwanyang'anya, ndio.
yani kuwapora, naliwanyang'anya makanisa mengi mali yao, likiwemo hili, si ndio limefilisiwa hivyo ndio
Endelea. Ndio maana spika zinasumbua.
inasema hivi ngoja mali yao nikitoa posho langu
Endelea. Ndio. Kumbe yeye alikuwa anatoa posho lake.
ili niwahudumie, yeye anajilipa mshahara, yaani anaiba alafu anajilipa.
Ndio ile baba Wakorinto wa kwanza 11 11 nisomee 17.
Hiyo hiyo kwa pili 11:17 inasema nine nalo
Wa pili 11:17. Sasa sikilizeni nikifunga kazi. Kwa nini Waislamu hamwamini Paulo ni mtume wa Mungu? Nini nalo mimi Paulo?
si nene agizo la Bwana, la Bwana
Silineni agizo la nani? Bwana ni nani? Ni Mungu.
ni Mungu, bali kama kwa upumbavu katika ujasiri huu wa kujisifu.
Kumbe Paulo aleni agizo la nani?
Haneni la Bwana.
12:7 hapo hapo.
12:7 inasema na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili,
Alikuwa na neno agizo la nani? Ndiyo. Mimi Paulo nalipewa mwiba katika mwili.
mjumbe wa shetani.
Kumbe ndani ya Paulo kuna nani?
Mjumbe wa shetani anaunguruma humo ndani, hatari sana.
Sasa nyinyi msilimu tu.
Haya, asante. Mimi sisemi kitu, na mimi wasikilizaji wanafuatilia vizuri shehe wangu Yusufu. Kwa hivyo Muislamu ametumia dakika zake 10 vizuri. Kumbuka vile ambavyo wamesema kulingana na imani yao, wangali wanakataa kwamba Paulo si mtume wa Mungu. Hebu tusikie sasa tena awamu hii ya pili upande huu wa Kikristo. Je, yale ambayo amesema ni ya kweli? Tusikie vile ambavyo mwalimu wa Kikristo anavyokuja kuweza kukagua kagua hayo maneno. Naona mwalimu Titus anasimama, unaweza sanitize kama unapenda kidogo ili asante sana za kwako,
Haya. Haya. Unajua hii sanitizer imetengenezwa na
usiulize ulize, tumia tu.
ile 590, sijui unanielewa?
Check check.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza Muislamu aliyepanda hapa Bwana Ramadhani Kuria alianza kwa kusema kwamba ukishikwa na polisi mpatane naye, ati Biblia, akasema Biblia imesema. Biblia haijasema hivyo. 5:24, sikiza Biblia wewe. 5:24.
Saidi anataka kurekebisha.
Kitabu cha Mathayo.
Akasase 5:24 kitabu ni cha Mathayo kinasema,
Ndio. Inasemaje?
iache sadaka yako.
Haya, soma 25 sasa.
Inasema patana na mstaki wako upesi.
Sikiza.
Haijasema upatane na anayekushika. Patana na mshtaki wako. Polisi haikushika, si mshtaki. Wewe vipi?
Atiende prosecutor. Na yule ako mahakamani itakuwa.
Sasa ule amekushika, mimi nitakushtaki. Sasa nikikustaki wewe, sasa tupatane na wewe, maana wewe ndio umenistaki. Soma. Wewe vipi?
Inaendelea kusema
Anayeshuhudia ni shahidi. Soma.
haya, pata na mstaki wako upesi wakati wapo pamoja naye njiani, yule mstaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupa gerezani.
Ndio. Ehe. Ndio. Unaona, alafu ndio hawana huruma. Unaona kuna askari vile vile ni watatu huko. Mshtaki sasa, askari ndio sasa. Wewe vipi? Usikutane na askari.
Kumbe kadhi ndio walitupa Paulo gerezani. Ya, nimeelewa.
Yaani makadhi walikuwa kama chifu.
Maana mwalimu akasema
Sasa mwalimu akasoma Warumi 11:1, akataka kunyang'anya Paulo uraia wake.
naam, naam. Safi. Naam.
11:1 Warumi.
Inasema basi nauliza, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake?
Ndio. Ehe. Je? Ndio.
Hasha!
Ehe.
Kwa kuwa mimi ni Mwisraeli, mmoja wa wazao wa Ibrahimu, mtu wa kabila la Benyamini.
Kwa kuwa mimi Paulo ni Mwisraeli. Ndio. Kumbe akakubali ni wa kabila ya Benjamini, na Benjamini sifa zake ni mbwa. Hivyo ndio alisema.
Naam.
Sawa mwalimu eh? Kwa hivyo ile kizazi cha Benjamini, hata ule Sauli ule wa Agano la Kale alikuwa na tabia hizo hizo.
Mfalme. Naam.
Lakini taarifa nzuri ni kwamba unapokutana na Yesu, jina lako linapatikana wapi?
Naam. Naam.
Ufunuo wa Yohana 7 piga aya 3 na aya 18, soma 7:3.
Ufunuo wa Yohana 7:3, mwalimu inasema hivi 7:3 akisema, Ufunuo wa Yohana 7:3 akisema, msidhuru nchi wala bahari wala mti, hata watakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu.
Ndio. Hiyo nini? Msizuru nchi. Ndio. Hata kumbe watumwa wa Mungu watatiwa nini? Muhuri.
Muhuri.
Sasa hawa watumwa wa Mungu sasa bado hakutiwa muhuri. Mmoja wao ni nani? Piga aya 18.
Hapo hapo inasema
Hapo Ufunuo wa Yohana 7:18 ndio hiyo.
7:18. Mwalimu haijafika 18.
Ufunuo wa Yohana 7 aya ya 8.
Naam. Aya 8.
Ndio.
Mbona ipo sana. Inasema aya 8, wa kabila ya Zabuloni 12,000, wa kabila ya Yusufu 12,000, wa kabila la Benyamini 12,000 waliotiwa muhuri.
Ndio. Na kabila ya Zabuloni. Ndio. Ndio. Aha. Kwa hivyo hao ni wametiwa muhuri, ni watu wa nani? Wa Mungu.
Naam.
Sasa japokuwa kizazi chao kilikuwa na sifa mbaya, wanapokubali Yesu, kwa hivyo unakuwa ni mtu wa Mungu, kama vile Paulo alimkubali Yesu akawa mtu wa nani?
Ehe. Naam. Yaani hata wakimkubali wa Mungu.
Wa Mungu. We vipi? Sasa mwalimu akasema Yeremia 14:14, akasema hizi ni sifa za Paulo.
Naam. Ehe.
Wacha nikuambie, Paulo hakukuwa huko. Wacha nikupatie ni nani alikuwa anaambiwa. Soma 14:14 Yeremia.
14:14 kitabu na Yeremia, ati Paulo apatikane huko.
Ndio. Aha.
Inasema hivi mwalimu, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu, mimi sikuwatuma.
Inasemaje? Nini? Hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Sasa huyu ni nani? Nani akasema ni Paulo. Wacha nimpatie jina yake alafu fitina ishe.
Naam.
28:15 hapo hapo Yeremia tuambie ni nani.
Yeremia 28:15 yasema hivi mwalimu wangu, 28:10, mbona anapotea haraka hivi?
Ndio.
Kisha nabii Yeremia
28. Kisha nabii Yeremia
akamwambia nabii Hanania,
akamwambia nabii Hanania, si Paulo,
sikia sasa, Hanania, Bwana hakukutuma.
Sikia sasa. Ndio. Bwana, unaona wewe ndio kutumwa, si Paulo.
Yaani analeta andiko Paulo hakutumwa.
Wewe mwenye kutumwa ni Hanania, si Paulo.
Hanania.
Wewe vipi wewe? Walikuwa wengi. Wewe usicheze na Biblia, Biblia si rika yako. Sasa mwalimu, hii nafikiri hiyo hoja najaribu kutafuta sioni.
Naam. Hamna. Wapi?
Maana ingine alisoma ni 7:15 kitabu cha Mathayo, inaposema manabii wengi wa uongo watatokea.
Naam. Naam.
Sasa Unashangaa Muhammad alitokea baada ya Yesu na kabla yake.
Baada ya Yesu na yeye ni nabii, itakuwaje?
Unaona sasa tukiweka hivyo blanket utafanya utaona hakuna haja ya kusoma, hiyo itakuwa ni mtihani. Sasa mwalimu, ule wa kwanza ule mzee anafanana na Pastor Ng'ang'a.
Naam. Kweli.
Akasoma kitabu cha Mathayo 5:20.
Ama Kanyari 5:20
Akasoma 5:20, soma.
ina maana nawaambia ya kwamba
Na anasema mimi ndio neno, soma.
maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Ndio. Sikiza, haki yenu ndio. Sasa akasema Paulo ni mfarisayo, sawa?
Naam.
Kumbe anasahau haki anayo, ila sasa mahitaji yao imzidi.
Naam. Kweli.
Sasa kitu ya pili hakutuambia, Yesu anaposema Wafarisayo, je, mfuate anayasema ama myapuzilie mbali? Mathayo 23 piga aya ya pili.
Ehe. Anapoongea juu ya Mafarisayo, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa.
Ndio. Sasa kumbe waandishi na Mafarisayo kama Paulo wameketi katika kiti cha Musa, ndio.
Basi yoyote watakayowaambia muyashike na kuyatenda.
Basi fanya nini? Sasa swali, nyinyi mnafuata yale ambayo
Unaona vile anafanya iko hapo hapo hapo.
anasema hapo ni pazuri hapo.
Naam.
No how.
Nashukuru sana.
Wewe vipi? Unaona?
Naam.
Sasa kumbe Yesu anasema hao Mafarisayo ijapokuwa hawafuati nyinyi, wakiwaambia fuateni.
Naam.
Sasa yeye Paulo aliwaambia nini? 2:13 Tito.
2:13. Tusikie Mfarisayo anasema nini?
Mfarisayo anasemaje?
Aha, 2:13 yasema hivi mwalimu wangu.
Na Yesu alisema akisema fuata, soma.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka la mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Farisayo amesema ndio. Na Yesu alisema wakiwaambia mfanye nini?
Wafarisayo wakisema tufuate.
Sasa Farisayo ambao ni Paulo na ni mwandishi maarufu amesema Yesu ni nani?
Naam, naam. Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Alafu wao wanafanya nini?
Wanakataa.
Wanakataa. Sasa alafu kisha wanasema wanamfuata Yesu.
Kwa hivyo watakuwa imani moja na Mfarisayo mwenyewe sasa.
Unaona hii ni hatari hii.
Naam.
Sasa mwalimu akashangaa kwamba Himenayo na Iskanda walipewa shetani ile wafundishe.
Naam. Hey. Awafundishe.
Sawa?
Naam.
Kwa nini? Wakorintho wa kwanza 5:5.
Wakorintho wa kwanza.
5:5.
Sadakta. Wakorintho wa kwanza 5:5 inasema kumtolea shetani mtu huyo
Ndio. Kumtolea shetani mtu huyo sampuli ya Iskanda.
ili mwili uadhibiwe,
Kumbe ilikuwa ni mwili wao uadhibiwe.
ili na roho iokolewe katika siku ya Bwana Yesu.
Ifanye nini? Unaona, kwa hivyo anawatolea ili waokoke.
Amina.
Bwana Yesu.
Naam.
Tatu.
Dakika tatu nzuri, nafikiria hoja nilikuwa najaribu kutafuta hapa sioni. Wacha niweke karatasi kwa mfuko. Wagalatia 1:1.
Naam. Wagalatia.
Ndio.
Mambo ni ya Wagalatia 1:1. Mwalimu, mbona mnanipotelea hivi?
Ni baada ya Wakorintho.
Nimeipata. Inasema Paulo mtume, si mtume wa mwanadamu wala kutumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu.
Paulo. Wala ndio. Ndio. Unaona, alafu akasoma 15:7 wakasema huyu bwana sieneni maagizo ya Bwana, sawa?
Naam. Ehe.
Wakasema huyu Bwana ni nani?
Naam.
Ni Mungu.
Naam.
Kwa hivyo wanakubaliana kwamba Yesu ni Mungu, sawa?
Kweli. Aha.
Wanakubaliana kwamba ni Yesu huyu ni Mungu, sianeni maagizo ya Bwana.
Kumbe. Naam.
Kumbe wanasikia uchungu, huyu jamaa asiposema na maagizo ya nani?
Walitukausa jana mate bure. Kumbe walikuwa wanaelewa. Ama walitafakari usiku. Mimi nimeona.
Hawa mwili ndio Waislamu, ni Wakristo.
Lakini roho ni wa Kristo. Safi.
Sasa mwalimu, nafikiria hiyo hoja hatushamaliza.
Naam. Kweli.
40:78 tumalize.
Qur'ani.
Ndio.
Aha. 40:78.
Ama usome 150, 4 150.
Nne. Haya, Qur'ani al-Karim inasema hivi mwalimu, 150.
Ndio. Inasemaje?
Mbona sikupati haraka? Inasema hivi: hakika wale wanaomkanusha Mwenyezi Mungu na mitume yake na wanataka kutenga baina ya Mwenyezi Mungu na mitume yake kwa kusema wengine tunawaamini
Aha. Hakika. Aha. Ndio. Tunaamini Muhammad na tunakataa Paulo, ndio.
na wengine tunawakataa, na wanataka kushika njia iliyo katikati ya haya, si ya Kiislamu hasa
Na wanataka Kumbe hiyo njia si ya Kiislamu hasa.
wala ya kikafiri.
Hatari sana. Kwa hivyo tusipinge mitume kama Paulo. Nao
Hao ndio makafiri kweli.
inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo nafikiri muda wangu na umeisha. Asanteni.
Haya,
Kabisa. Haya, asante sana Mwalimu Titus kwa ajili ya kuweza kufundisha ukijibu mwalimu Islamu ambaye amekwisha tangulia kuweza kufundisha kwa mujibu wa imani yake. Na naamini ya kwamba mambo yanaendelea vizuri. Wewe umekuwa ukisikiliza, ukiwa ukifuatilia vizuri. Tunaingia katika awamu ambayo inayofuata ambayo ni awamu ya maswali. Na awamu hii ambayo ni ya maswali, sababu wewe msikilizaji umekuwa ukifuatilia, ukisikiliza vizuri, ni kwamba tunaanza na upande wa Kiislamu, tunaanza na upande wa Wakristo, kunradhi, ili kwamba tuone iwapo kuna Mkristo ambaye yuna swali ndani ya mada. Tumesikiza vizuri Waislamu wanaposema Paulo si mtume. Tumesikiliza upande wa Kristo wakijibu Paulo ni mtume. Kwa hivyo hii ni awamu yako msikilizaji. Hebu nione kwa ishara ya mkono iwapo kuna msikilizaji yoyote ambaye ana swali ndani ya mada. Upande wa Kikristo. Kama hakuna, labda nitaweza kuwaruhusu walimu ili kwamba waweze kuuliza swali. Ndivyo nilivyoelezea pale jana, ni kwamba ni vizuri mkutano huu umepangwa na sisi Wakristo, tumewalika ndugu zetu wa Kiislamu. Iwapo umekuwa ukifuatilia mkutano unakuwa mtamu sana, walimu wangu, wakati ambapo wasikilizaji wanapouliza nini maswali. Kwa hivyo msije mkawa tu mnakuja kushabikia mnaenda hivyo, no, uliza swali na itakuwa ni vizuri. Kwa hivyo mwalimu, hebu uweze kuuliza swali dakika moja.
nashukuru sana mwenyekiti.
Naam.
Na ni vizuri wanaosikiza, mfano upande wa Kristo, kama una swali unaweza pita kando kando hapo ukamwona mwalimu Titus ama ukamwona bwana chairman akakupa swali ukauliza, maana ndio kujifundisha, kwa sababu Waswahili wanasema asiyeuliza hana ajifunzalo. Nashukuru sana maana kuuliza mwalimu dakika chache mno. Qur'ani 4:136, nipe mchuzi wake, kisha ndio niulize swali baadaye. Inasemaje?
Ina 136.
Inasemaje?
Inasema
Naam, waliopewa.
waliopewa utume kabla ya Nabii Muhammad,
Yaani ukisoma Qur'ani 4:136, ufafanuzi wa hiyo aya inasema hivi:
waliopewa utume kabla ya Nabii Muhammad
waliopewa utume kabla ya Nabii Muhammadi ndio mitume wa haki
ndiye mitume wa haki, sio wanaojisingizia baada ya kuja kwa Nabii Muhammad.
kulingana na Qur'ani, sio kama akina Owuor na Kanyari baadaye, maana walikuja baada ya Muhammadi, lakini waliokuja kabla ya Muhammadi ndio mitume kweli, Qur'ani inasema.
Ndio. Ndio sana.
Sasa swali langu ni hili mwalimu, Wagalatia 1:1.
Wagalatia.
Sijui kama wanakubaliana hiyo nimesoma, naona wakiojiana hapa, namuuliza mwalimu Ramadhani, hiyo ushaiona wewe? Twende 1:1 Wagalatia.
Wagala.
Naam.
Paulo mtume si aliyetumwa na mwanadamu au kwa mapenzi ya mwanadamu, bali kwa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu.
Naam, bali naam. Sasa swali langu rahisi ni hili. Katika Biblia tunaona inasema Paulo mtume. Nauliza, kuna andiko lolote ndani ya Qur'ani sura 114 aya 6236 kuna moja inayosema Paulo si mtume? Hata ndani ya Biblia unaruhusiwa kusema Paulo si mtume, inayokanusha hii.
Haya, asante sana Mwalimu Anthony kwa swali nzuri. Naamini swali limeeleweka vizuri.
Swali hili linaenda kujibiwa na mwalimu wa Kiislamu. Dakika ni 5. Kwa hivyo dakika ni 5 kujibu swali. Swali limekuwa, je, kuna aya katika Biblia inayosema Paulo si mtume? Nabii Yusufu.
Unaona tatizo la Wakristo, sasa nishakuwa nabii, kesho nitakuwa Mungu.
Jana uliona hapa.
Ama kweli huku ndiko kuishiwa. Yaani kwa Qurani hamna kwamba Paulo ni mtume, hakuna. Ama si mtume, haijaandikwa, haipo, kwa sababu iliandikwa ile aya ulituambia ujengee swali kwanza, hata umekosea. Hebu isome hiyo aya kwanza ya Qurani. Wewe unajengea aya katika, yaani swali kwa Qurani, angalia huyu.
436.
Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim.
Na kwanza hapa wanazungumziwa watu wameamini, si wewe.
Enyi mlioamini,
Wewe kwanza haupo. Aha.
mwaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake
Sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake ambaye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
sallallahu alaihi wasallam, na kitabu alichokiteremsha juu ya mtume wake,
ambaye ni Qur'ani, tunaiamini.
na vitabu alivyoviteremsha zamani,
Vitabu vilivyoteremshwa zamani, Injili, Zaburi na Taurati, tunaamini, lakini si kila iliyomo ndani. Twende mwanangu.
na mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake
Tukikanusha Mwenyezi Mungu na malaika tuwakanushe na vitabu vya Mwenyezi Mungu tukanushe, inakuwaje?
na mitume wake na siku ya mwisho, basi bila shaka amepotea upotofu, yaani upotevu ulio mbali na haki.
Ndio hao ni waumini wanaonywa wasije wakakengeuka wakawakataa mitume. Sasa hapo umejengea hoja ya Paulo hapo, ako hapo Paulo, angalia huyu kwanza ishakufa. Kama hiyo ndio atakuja kudai Wagalatia 1:1.
Wagala
Wagala.
1:1. Kulikuwa na hitilafu za kimitambo. Wagalatia 1:1 inasema Paulo mtume, alafu kwenye mabano inasema si mtume wa wanadamu wala kutumwa
Nini? Paulo mtume. Ni mabano. Mabano ni kitu hakipo, lakini hapo mwanzo barua yenyewe imeandikiwa Wagalatia, watu wasiokuwa na dini.
na mwanadamu.
Ndio Paulo anawaambia hivi, unacheka. Anawaambia yeye ni mtume, yeye anawatangazia kama vile unaandika kichwa cha habari katika barua. Ile ni barua ya mtu, na nani aliwaruhusu msome? Barua ya mtu ndiye anamwandikia wale Wagalatia wasiokuwa na dini, wapagani, ndiye anawaambia yeye ndio ni mtume. Ile imeandikwa hapo, mimi sina shida nayo. Si ni mtume wenu, mimi sina shida. Wagalatia hawana dini, nyinyi wenyewe pia hamna dini. Kwa hiyo kama anawaandikia nyinyi, mimi sina shida na hiyo. Shida yangu ni hii tu, ndio maana nikasema si mtume. Timotheo wa kwanza 1:20.
Timotheo wa kwanza 1.
Uje ufute hiyo. Alafu natoa Qur'ani eti Mungu anatumana. Mungu ana uwezo wa kutumana, sio Paulo. Kwani Paulo amegeuka Mungu? Ati Mungu anatumana mashetani kwa mashetani wenzao. Lakini Paulo kwa sababu yeye ni shetani na anatumana kwa shetani wenzake, yeye Mungu. Soma wanangu.
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda,
Himenayo ni Mkristo na Iskanda ni Mkristo, kama vile rafiki yangu hapa anakutafuta ndevu na hakuna.
ambao nimempa shetani watu hao,
Watu hawa kwa sababu ni vichwa ngumu, Paulo aliona ngoja nipeleke kwa bosi.
ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Wafanyeje? Kumbe Paulo ni mwalimu wa wale washirikina. Kisha hao washirikina bosi wao ni Ibilisi. Anawafundisha wapunguze kidogo, wasimtukane Mungu. Kwa hiyo mimi siamini kabisa mtume wa Mungu atumwe na Mungu alafu arudishe ripoti yake kwa shetani, maana shetani na Mwenyezi Mungu hamna ushirikiano. Paulo huyo ndio mtume wake na huyo ndio bosi na hiyo ndio bosi wenu. Huyo bosi wa Paulo ndio bosi wenu, na ndio maana yale mafunuo bado tunarudi pale pale 12:7 wa Korinto wa kwanza wa pili. Kwa hiyo kama ni utume wa kujitoa kapewa na huyo bosi, mimi kwa kwenu sipingi hiyo. Hiyo nyinyi endelee nayo, kwa Ni mtume wenu na wewe ndio bosi wenu, lakini mimi Muislamu nitapinga mpaka kiama kwamba Paulo si mtume. Naam,
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo,
ndiyo ana mafunuo mengi kweli, sikatai, ana mafunuo mengi.
nalipewa mwiba katika mwili wangu,
Kumbe mwili wa Paulo una mafunuo kibao, alafu vijiba vijiba vingi vya nini?
yaani mjumbe wa Shetani,
Kumbe mjumbe wa shetani ndio hutoa amri, peleka hawa huku, peleka hawa huku. Sasa huyo ndio bosi, twende mwanangu.
ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi.
Anawekwa speed governor, maana kuna wakati mwingine anacheza rafu mpaka anapitisha ndio imeisha. Mwenyekiti naye hatari sana. Hizo zinatosha, wewe unywe juisi. Kwa hiyo nashukuru kwa hayo machache yatosha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimekupa unywe juisi.
Haya, asante sana Mwalimu Yusufu kwa ajili ya kuweza kufundisha, kuweza kujibu. Sasa hebu tuweze kumsikiliza tena upande wa Kristo. Je, Mwalimu Yusufu kajibu swali ama kahepa?
Nashukuru sana mwenyekiti, yaani umemaliza ya ukweli. Kahepa mwenyewe swali akajibu wapi?
Ndio.
Maana niuliza swali rahisi sana. Aya moja ima ndani ya Qur'ani ama ndani ya Biblia inasema Paulo si nani?
Si mtume.
Maana mimi nilisoma Wagalatia 1:1 iliyosema Paulo mtume, nikadai ndio sio aya. Nikadai hivi kuna aya yoyote ndani ya Biblia, ndani ya Qur'ani, pengine Waislamu wakasoma wakagundua Paulo si nani? Si mtume.
Si mtume.
Maana akasema soma aya, rudia.
Tuandika haya.
Naam.
Enyi mlioamini, muaminini Mwenyezi Mungu na mitume wake.
Ndio. Muaminini nani?
Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Na ndio sababu ilisema ukipaua wewe ni nani?
Ni kafiri.
Mwisho wako ndio tumewaletea Injili kamili, mkikubali mpatizwe mpate rehema ya kuingia peponi ya Yesu.
Finare jahannam khalidina fiha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana. Kwa hivyo mwalimu wangu, kisha nikamsikia akisema ati huyo Paulo hao watu wa hapa Himenayo na Iskanda vichwa ngumu.
Ndio.
Tena akasema walikuwa Wakristo. Mwalimu, ulisoma haya akasema walikuwa Wakristo.
Hiyo labda ni hiyo Biblia mpya.
Hii pengine waandike mpya leo usiku walete kesho, ati Himenayo na Iskanda walikuwa Wakristo. Kisha akasema ni vichwa ngumu. Hawakuwa vichwa ngumu.
Kwa hivyo swali liliulizwa na upande wa Mkristo likajibiwa na Muislamu, likajibiwa tena na Mkristo. Sasa ni awamu ya kuweza kusikiza swali ama kuuliza swali upande wa Waislamu. Hebu niweze kuona labda katika umma huu iwapo kuna Muislamu kando na walimu wetu ambaye angependa kuweza kuuliza swali ndani ya mada. Ikiwapo kuna Muislamu aliye na swali la kuweza kuuliza walimu wa Kikristo kuhusu mada ya siku ya leo, huu ndio wakati wako wa kupewa kipaza sauti, ama kama hayupo tutaweza kupisha mwalimu wa Kiislamu aweze kuuliza. Kuna Muislamu yeyote? Naona katika eneo hili ni Yerusalemu. Kwa hivyo wacha tu shehe wangu Sina atakayeuliza swali kwa niaba yenu ninyi Waislamu, sababu tunapoangalia hapa tunaona ni kama ni Wakristo tu, wao hawana shida na Paulo. Tunaona wanaangalia, wanachungulia, wanangojea swali lenu. Haya, hebu tusikize Shehe Ramadhani anauliza swali. Dakika moja, shehe wangu uliza swali kisha liweze kujibiwa.
Dakika ni moja eh?
Kuuliza swali nao.
Seti hapo. Naona sasa tumeingilia upande wa uji. Haya. Sasa mwalimu wangu, swali langu ni jepesi sana na sitaki nipoteze muda. Ni katika kitabu cha Timotheo wa kwanza. Hebu baba nisomee hilo andiko tena. 1:18. Hapo hapo.
1 Timotheo inasema kitabu kile kinasema hivi 1:18, mwanangu Timotheo,
Naam. Ndio. Alafu soma tu kwanza. Ndio.
Na kukabidhi agizo lililo hilo liwe akiba.
Nataka hapo wako Himenayo 20 sasa.
20 inasema katika hao wamo Himenayo na Iskanda,
Katika hao na Iskanda. Ukisikia katika hao ni wengi tu, lakini miongoni mwa hao wengi wakatajwa wawili.
ni wengi, hata mwenyekiti yumo ndani.
Endelea.
Narudia mwalimu, katika hao wamo Himenayo na Iskanda ambao nimempa shetani
Ndio. Na Iskanda ndio ambao Paulo anazungumza, anasema yeye mwenyewe Paulo amempa shetani
watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
ili wafundishwe wasimtukane. Swali jepesi. Mafundisho haya ya Paulo ambayo yeye pamoja na shetani wanafundisha Iskanda na huyu bwana mwingine, Iskanda na nani?
Na Rufo na Himenayo.
Na Himenayo, yalikuwa ni mafundisho ya Kikristo au ya Kiislamu? Na je, part B, huyu Paulo walikuwa wanakutana vipi na Ibilisi wakati anamkabidhi watu hawa? Walikuwa wanakutana wapi kama sio kanisani?
Asante sana Sheikh Ramadhani kwa swali. Limeenda shule kweli, naona lina part A na part B. Naona mwalimu Titus ni kutabasamu tu polepole, sijui kama mambo, mimi ni kusikiliza tu na kikombe changu cha uji polepole.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Amen.
Mimi nilikuwa natarajia swali, kumbe ni kihoja.
Na
Sasa anakuja kuuliza haya mafundisho kama ni ya Kikristo, sawa?
na na
Pili anauliza kama yalikuwa nini, walikuwa Muislamu ama yalikuwa ya Kiislamu, kama ni Wakristo, sawa?
na na na.
Sasa swali la kwanza lazima tuelewe, lilijibiwa Timotheo wa pili 2:17,
Aha, Timotheo wangapi mwalimu?
wa pili 2, naam, ndio,
2:17 inasema, na neno lao litaenea kama donda ndugu miongoni mwa hao.
ndio, naje vipi?
Kauli ile ile, miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto walioikosa ile kweli, wakisema ya kwamba kiama kimekwisha kuwapo.
Ndio, na nani? Ndio walioikosa ile kweli, ndio. Shida yao wanasema kiama kimekwisha kufanya nini?
Kuwapo.
Kwa hapo ambao ni mafundisho ya uongo.
Ehe.
Sawa mwalimu?
Naam.
Kwa hivyo mafundisho ya uongo si ya Wakristo.
Aa.
Sawa mwalimu?
Naam.
Labda tuambie nyinyi mko na mafundisho ya uongo, tumpatieni dini.
Naam.
Sasa kumbe wao walikuwa Waislamu.
Naam.
Unaona? Wanaopeana ni Waislamu.
Naam.
Maana wanasema kiama kimefanya nini?
Kimekwisha fika.
Kimekwisha kuwepo. Sasa kumbe wanapeana kwa sababu wao wameshakataa ile kweli. Maliza.
Naam. Na inazidi ikisema hata kuipindua imani ya watu kadha wa kadha, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama.
Ndio. Ndio. Unaona? Kwa hivyo wao wamekataa kweli, sawa mwalimu?
Naam.
Na kweli ni nani? Ni Yesu Kristo.
Na kweli.
Kwa hivyo walimpinga Yesu. Na ukimpinga Yesu na yeye ametangaza yeye ni Mungu, kwa hivyo wewe unakuwa Muislamu.
Naam. Kweli.
Sawa?
Yaani ili uwe Muislamu, wewe kataa Yesu si Mungu, basi wewe Muislamu.
Kumbe akina Himenayo walikuwa na dini maalum, lakini
Ana vile amenikomeshea kidonda.
asikia vizuri. Sasa mwalimu, kwa nini Paulo aliwapeana huko 5:5 Wakorintho wa kwanza?
Naam. Wakorintho ni wa kwanza.
Ndio.
Uislamu rahisi sana. Wewe kataa Yesu si Mungu, tayari Muislamu.
Kataa shauri yako.
5:5.
Ndio.
Mwanangu, acha niipate nisome moja kwa moja. Inasema hivi: kumtolea shetani mtu huyo
Ndio. Kumtolea shetani mtu huyo akina Himenayo na Iskanda ili mwili wao wapate mkung'uto, mwili uadhibiwe, lakini
ili mwili uadhibiwe, ili na roho iokolewe katika siku ya Bwana Yesu.
ifanye nini? Waache dini ya uongo ya kusema kiama kimefika.
Yaani kutolewa kwa shetani kuadhibiwa.
Unapewa mkung'uto, unaadhibiwa.
Wakishua.
Sasa ukishajua kweli, unajua kwamba kiama kijafika, kitafika.
Naam. Naam. Kweli.
Sijui unanielewa? Anasema hiyo nimesema kweli. Sasa mwalimu, hebu nisomee kitabu cha 29:27, kitabu cha Qur'an.
Naam. 29. Naona mwalimu Yoshua na Musa, mbona uliuliza swali hili sasa? 29 ngapi?
Atatembea mguu leo. Na sawa?
29:27 akasema,
Ndio. 29:27.
samani mwanangu, 29:27.
Hatari sana. Inasemaje?
Sijui kama inasema, na tulimpa kumzaa nabii Isaac na kumjukuu nabii Yakubu, na tukaweka katika kizazi chako nabii na kupata kitabu.
Nani? Na nani? Ndio. Katika kizazi cha Ibrahimu, Isaka na Yakobo ndio kimewekwa unabii na kitabu. Sawa mwalimu eh?
Naam.
Sasa kama kimewekwa hapo, Paulo wewe na kabila gani? 3:5 wa Filipi.
Waifilipi 3:5.
Ndio.
Mwanangu nafundisha vizuri kweli.
Ndio maana inasemaje?
Waifilipi 3:5 inasema hivi mwalimu wangu.
Aha.
Nalitahiriwa siku ya 8.
Inalitahiriwa siku ya 8.
Ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila la Benyamini, Muibrania wa Waibrania.
Ni mtu wa taifa la Israeli. Ndio. Aha.
Kwa habari ya kuishika Taurati ni Farisayo.
Nini? Ni Farisayo. Kwa hivyo Paulo anasema alitahiriwa siku ya 8, alafu Waislamu wanadai wanatahiri, kumbe wanamfuata nani?
Paulo.
Unaona?
Naam.
Alafu anampiga barabarani, mafunzo yake wanafuata.
Kweli.
Inna lillahi.
Maana hakuna mahali Muhammad alisema watahiriwe.
Unaona?
Wanafuata kwa Paulo Mwibrania.
Wanafuata Paulo, kumbe hao ni wapenzi wa Paulo hawa.
Naam.
Unaona? Alafu basi weka mzee ni hatari, sije wakasingizia mkutano. Sasa mwalimu
Naam.
akauliza ati nani alisema tusome nyaraka za Paulo?
Naam.
Wakolosai 4:16, nilipatia tunasoma 4:16.
Wakolosai 4:16. Anataka ajue ndio na yeye asome.
Na yeye vile vile asome.
Naam. Waraka huu ukiisha kusoma kwenu,
Ndio. Sasa waraka huu ukisha kusoma kwenu,
fanyeni kwamba usome katika kanisa la Walaodikia pia.
unaona kumbe ukisoma Kolosai, usome hata Kangemi ili uelewe. Sijui unielewa. Alafu kesho usome Rongai. Sasa Paulo kumbe ni mtume wa kweli.
Naam, naam.
Alafu akadai anasema uongo, asemi uongo. 9:1 Warumi.
Haya.
Ala. Ala.
Haya, basi nashukuru swali liliulizwa, limejibiwa na mwalimu wa Kikristo. Hebu tusikize tena upande wa Kiislamu. Je, umeridhika na swali lako lilijibiwa ama wewe unaonaje?
Yaani mwenyekiti,
Naam, mzee wangu.
kusubiri hilo swali lipatikane jawabu ni kama kusubiri meli ipatikane SGR hapa Nairobi.
Mimi sisemi kitu.
SGR pale kituo cha SGR, usubiri meli hapo, swala ambalo haliwezekani. Sasa mimi swali nikamuuliza mafundisho ya Paulo na mwalimu mwenzake ambaye ni Ibilisi, ambayo mafundisho hayo wanafundisha kina Himenayo na Iskanda yalikuwa ni ya Kiislamu au ni ya Kikristo? Kwa mara ya kwanza leo wamekubali, wanaanza kukubali kwamba Uislamu ulikuwepo kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hakukubali kwa sababu ni kweli ni kuhepa, alikuwa anahepa mada. Kwanza nikamuuliza mafundisho hayo yalikuwa yanapatikana wapi? Je, labda ungesema msikitini au kanisani, lakini Biblia inajibu Ufunuo wa Yohana
10.
2:11.
11 inasema hivi. Unajua mtapatapa, wanasema mfamaji haachi kutapatapa.
Anashikilia mpaka popo na ndevu zake akifikiri atanusurika.
Bwana
Ndio nini?
inasema yeye aliye na sikio
Yeye aliye na sikio, mapasta kama mna masikio, sikiliza neno hili.
na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Sasa kumbe nyinyi makanisani huko ndo mnaambiwa maneno hayo.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Endelea.
Na kwa malaika wa kanisa lililo Pergamo andika.
Sasa kule Pergamo kuna malaika mwingine yuko huko anakuwa aandike maneno haya kwa ajili ya hawa jamaa kusoma.
Hao kina Iskanda.
Hivyo hivyo.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali,
Maana hapa kuna Himenayo na kuna Iskanda. Endelea.
mwenye makali kuwili, na pajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ndio. Yaani hapo kanisani cha nani? Kumbe ndio maana alipewa afundisha hawa watu. Na kanisani kuna fundisho mafundisho gani? Oh, Yesu Mungu, Yesu mwana wa Mungu. Na ili ukubali kwamba maneno haya kweli yalikuwa ni ya Wakristo, hebu nipe Matendo ya Mitume 11:25 hadi 26.
Matendo ya Mitume 11 inasema hivi hapa Wahebu
Waende wapi?
Kajinafasi eti amejibu sana. Inasema kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli,
Huyo Barnaba alikuwa anaenda kumtafuta Sauli, huyo Paulo.
huyo Paulo huyo.
Ndio.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Aha.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa
Ndio. Pamoja na nini? Ndio.
na kuwafundisha watu wengi
Kama vile wanafanya makrusedi, wanafundisha watu wengi.
wengi, na wanafunzi
Na wanafunzi wa Paulo na Barnaba
waliitwa Wakristo kwanza.
wale akina Himenayo, akina Iskanda, wanafunzi wa Paulo waliitwa kwanza nani?
Wakristo huko Antiokia.
Wapi? Haleluya.
Mbona umenyamaza?
Naona vile wanakaa kama wamenyeshewa.
Huyu ashapandisha, unaona nafanya hivi.
Baba, tunarudi pale pale Wakorintho wa pili 11:17.
Na mwanangu. 11:17.
Paulo hawezi kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu mwenyewe atakuja kuuliza andiko.
Hakuna na moja.
Mna andiko lolote linasema Paulo si mtume?
Inasema
Atakuwaje mtume? Yesu anasema mtawajua kwa matunda yao.
tunakuja hapo.
Ndio.
Ninenalo sineni agizo la Bwana,
Ninenalo mimi Paulo silineni agizo la Bwana.
bali kama kwa upumbavu katika ujasiri huu wa kujisifu
Sasa sikiliza, kumbe Paulo anaongea kama nani?
kama mpumbavu.
Funga hapo, twende Mathayo 7:26.
7:26. Mathayo inasema 7
Haraka haraka. Ndio. 26.
nimefika.
Soma.
7:26 mwanangu inasema hivi.
Ndio. Inasemaje?
Giza. Ngoja nimefika 27.
26.
26 inasema hivi, na kila asikiaye haya maneno
Mimi Yesu.
yangu na asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Ndio. Ndio. Kama Paulo. Qurani 2:130, soma haraka haraka.
Kurani 2 niko hapo, inasema 2:30.
130. Nini? Paulo mwenyewe kasema mimi ni mpumbavu. Soma.
130 ishafika, inasema hivi, maana alisema sijui nini nini hapo.
Iseme na kusilimu ni free of charge.
Bwana, inasema na nani atakayejitenga na mila ya Ibrahimu
Hakuna mambo ya kutumbukiza watu kwenye maji. Kama kutahiri, anasema Waislamu wanatahiri sijui nini nini.
akaichukia dini hii ya Kiislamu,
Akachukia dini hii ya Kiislamu.
isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu.
Nani? Pumbavu kama Paulo.
Safi, ubarikiwe sana.
Haya. Asante sana Mwalimu Ramadhani pamoja na Mwalimu Shehe Yusuf kwa ajili ya kuweza kueleza na kujieleza jinsi ambavyo mnavyoamini kama Waislamu. Vile vile pia walimu wa Kristo, Mwalimu Titus na Mwalimu Anthony kwa ajili ya hiyo. Kwa hivyo.